Karibu kwenye taarifa zinazoihusu Manchester United. Taarifa kutoka ESPN na ikiandikwa na The Mirror inaeleza kwamba nyota wanne wa safu ya ulinzi ya Manchester wanatarajiwa kuondoshwa kwenye dirisha kubwa la usajili la majira ya joto. Nyota wawili Harry Maguire pamoja na Victor Lindelof, United watakuwa tayari kusikiliza ofa kutoka klabu yoyote ili kuweza kuwauza nyota hao wawili, lakini ukumbukwe Lindelof ameongezwa mkataba ambao utamuweka OT mpaka 2025. Raphael Varane pamoja na John Evans wao pia wataruhusiwa kuondoka katika dirisha lijalo kwa sababu wote wawili mikataba yao inaisha. Raphael Varane pamoja na John Evans mikataba yao imesalia na miezi 6 tu kabla ya kuondoka kwenye klabu ya Manchester, na hakutakuwa na mkataba mpya wa kuwafanya nyota hao kuendelea kuitumikia United. Kwa haya ni maboresho ya kuwaondosha watu ili kuweza kuingiza watu. Na kwa mujibu wa taarifa ya ESPN ambayo pia imeripotiwa na The Mirror, The Guardian wao wanaripoti taarifa nyingine ya kutaja nyota ambao wanatarajiwa kuja kujiunga na Manchester United chini ya Ineos ambao katika maboresho makubwa kwenye klabu hii kwa sasa. Nyota namba 1 kwenye safu ya ulinzi ambaye anatajwa kuja kusajiliwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko na kama replacement ya nyota ambao anatajwa kuachwa kwenye klabu hiyo ni pamoja na Jarrad Branthwaite kutoka Everton, kinda ambaye ana miaka 20 tu na ni raia wa Uingereza ambaye anatajwa kuja kupewa nafasi katika klabu hii na ikiwa ni mipango ya muda mrefu ya Ineos katika kuiboresha United. Lakini yupo mtu ambaye anatajwa kwa muda mrefu zaidi, si mwingine bali ni Jean Clair Todibo kutoka Nice ya nchini Ufaransa, ambaye anaelezwa kuwa atakuja kuwa sehemu ya ulinzi ya klabu ya Manchester United. Lakini mbali na hapo, yuko Mholanzi Martin de Ligt ambaye yeye aliwahi kufanya kazi na Erik ten Hag walipokuwa kwenye klabu ya Ajax kwa mafanikio makubwa. Ni mlinzi mwingine ambaye anatajwa kuja kupewa nafasi ya kusajiliwa na Manchester United. Lakini yupo kitasa kutoka Galatasaray nchini Uturuki, si mwingine bali ni Sacha Boey ambaye yeye anatajwa pia kama mlinzi mwingine ambaye atasajiliwa na United kuja kuboresha safu ya ulinzi baada ya kuwa wameuzwa hawa nyota wengine. Taarifa kutoka Sky Sport inaripoti kwamba Facundo atakwenda kujiunga na klabu ya Granada ya nchini Hispania kwa mkopo wa muda wa miezi 6 mpaka mwishoni mwa msimu huu. Lakini Granada wanakumbana na competition au ushindani kutoka Villarreal ambao pia wanamhitaji Facundo na walikwisha kuanza mazungumzo ya kuweza kumpata nyota huyu kwa mkopo, lakini kukiwa hakuna kipengele cha kumnunua moja kwa moja mwishoni mwa msimu. Taarifa kutoka Saudi Arabia ambayo imeripotiwa na Foot Mercato inaeleza kwamba klabu ya Al Nassr anakokipiga Cristiano Ronaldo inamhitaji kiungo wa Kibrazil kutoka Manchester United, na huyu si mwingine ni Casemiro, na tayari Ronaldo amekuwa akitia nguvu zaidi za kumtaka nyota huyo kuweza kusajiliwa na klabu hiyo kutoka nchini Saudi Arabia. Ripoti kutoka Sports Italia zinaripoti United tayari wamefanya mawasiliano na wakala wa Joshua Zirkzee ili kuweza kumsajili, huku Bologna wakiweka kiasi cha pauni milioni 50 kama dau la kuweza kumsajili nyota huyu ambaye pia anapigiwa chapuo ya kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Arsenal ambao wao wanaonyesha matamanio ya kumhitaji nyota huyu. Taarifa kutoka nchini Ufaransa zinaripoti klabu ya PSG iko tayari kumwachia mshambuliaji wake Ramos kujiunga na Manchester katika dirisha hili la mwezi Januari. Ramos ameshindwa kufanya vizuri katika klabu ya PSG akifunga magoli 4 katika michezo 19 aliyocheza tangu kusajiliwa na klabu hiyo ya nchini Ufaransa akitokea kule Ureno. Na mara ya mwisho Ramos kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha PSG ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka jana. Hizo ndio update za usajili siku ya leo. Like, share, comment na subscribe kwenye channel yetu ya Local Content ili kukuza jamii hii ya Local Content.